أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Shuruti Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika hukumu tasmiyati fil wudhu'i, hukumu ya kusema bismillahi katika udhu. Qauluhu, kauli yake, wawajibatu tasmiyati ma'a dhikri, na ni wajibu kusema tasmia pamoja na dhikri, kwa maana kutaja jina la Allah pamoja na dhikri. Hadha ahadu alaqwali fi almas'ala, anasema kwamba hii ni moja kati ya kauli ambazo zilikuwa zimekuja katika masala, kwa maana ni kauli ya mmoja katika wale maulama, kwa maana upande mmoja katika maulama wao wanasema kwamba ni wajibu. Wa huwa riwayatu, nao ni riwaya an al-Imam Ahmad, kutoka kwa al-Imam Ahmad. Wa huwa riwayatun an al-Imam Ahmad, nayo ni riwaya kutoka kwa Imam Ahmad. Ukiambiwa wa huwa riwayatun an Imam Ahmad, manake hakuna kauli moja kwa al-Imam Ahmad, kwa maana katika riwaya moja katika masimulizi yake kumekuja hivi kwamba ni wajibu, lakini zipo kauli nyingine zinazoonyesha kwamba sio wajibu. Wa man qala bihi wa mimman qala bihi al-Hasan, na miongoni mwa wale ambao walikuwa wamesema kuhusiana na kauli hiyo al-Hasan. Na ikiachiwa tukisema al-Hasan basi inakusudiwa al-Hasan al-Basri. Ikiachiliwa tu moja kwa moja ikitajwa al-Hasan basi inakusudiwa al-Hasan al-Basri, kwa maana tabi'u huyo al-Jalil. Wa Ishaq, na vile vile Ishaq. Wa qawlu thani, na kauli ya pili, anna tasmiyata mustahabbatun, kwamba jambo la kusoma bismillah ni jambo la sunna lenye kupendezeshwa, ni sunna ambayo yenye kupendezeshwa. Wa huwa qawlu jumhuri ulamai, nayo ndio kauli ya wengi katika wale maulama. Wa ihda riwayataini, na ni moja katika riwaya mbili, ani al-Imam Ahmad, kutoka kwa Imam Ahmad. Kwa hiyo riwaya moja Imam Ahmad inaonyesha kwamba ni wajib, na riwaya moja Imam Ahmad inaonyesha kwamba ni nini? Ni mustahabba. Dhakara dhalika fi al-Mughni, ameyataja hayo katika kitabu al-Mughni cha Ibn Qudama al-Maqdisi katika juzuu ya kwanza kurasa 145. Waqad warada fi tasmiyati fi al-wudu'i hadithun, na kwa hakika imekuja katika jambo la kusoma bismillah katika udhu hadithi inayosema la wudhu'a, hakuna udhu, liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, kwa yule ambaye alikuwa hajalitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi akhrajahu Abu Daud, hadithi amesimulia Al-Imamu Abu Daud wa ghairuhu na wengineo. Ukienda katika Sunan Abi Daud utaikuta hadithi nambari 101 wa ghairuhu na wengineo, an Abi Hurairata, kutokana na hadithi ambayo alisimulia sahaba wa Mtume Abu Huraira. Wa dhakara, na akataja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, akataja Sheikh wa dhakara Sheikh al-Albani, na akataja Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala annahu hasanun, kwamba hadithi hiyo daraja yake ni hasan. Waqala, na akasema, waqad qawahu al-Hafidh al-Mundhiri, na kwa hakika hadithi hiyo wameitia nguvu al-Imam al-Hafidh al-Mundhiri wal-Asqalani na al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, wa hasanahu Ibn Salah, na vile vile akaifanya hadithi hiyo kuwa daraja yake ni nzuri al-Imam Ibn Salah wa Ibn Kathir wal-Iraqi. Unzur, angalia Irwa al-Ghalil, angalia kitabu cha Sheikh al-Albani kinachoitwa Irwa al-Ghalil, utakuta maelezo hayo ukienda katika sahifa ya 81. Wa ikhtiyaru Sheikh, na chaguo la Sheikh, alqaulu bilwujubi ma'a dhikri, ni kauli ambayo inazungumzia wajibu pamoja na kumtaja Allah. Fihi ihtiyat, ndani yake kwamba kuna kudhibiti. Walkhuruju min alkhilafi, na vile vile ndani yake kunapatikana kutoka katika ile khilafu. Wa nadhiru dhalika ma qalahu rahimahullahu ta'ala, anasema na mfano wa hayo ni yale ambayo alikuwa ameyasema Sheikh rahimahullahu ta'ala fi adabi almashi ila salah, katika kitabu kinachozungumzia adab almashi ila salah, ambacho sisi tukimaliza kitabu hichi, ndani ya kitabu hicho hicho kipo hicho kitabu adabu almashi ila salah. Kauli yake inasema watujzi takbiratul ihram an takbirati ruku', na inatoshelezesha takbiratul ihram kutokana na takbiratul ruku'. Lifi'li Zaid ibn Thabit, kwa fi'lu kitendo cha Zaid ibn Thabit wa Ibn Umar na Ibn Umar. Wala ya'rifu lahuma mukhalif, wala yu'raf lahuma mukhalif min as-sahaba, wala julikani kutokana na wao yule ambaye mwenye kupingana na wao katika masahaba. Wa itiyanihi bihima, na kuleta hizo mbili, afdal, ni bora, khurujan min khilafi man aujabahu, yani kutoka katika ile khilafu ya yule ambaye alikuwa amewajibisha. Maana yake anasema watujzi'u takbiratul ihram an takbiratul ruku', yani labda wewe upo imamu amekuja katika nini, katika umemkuta imamu katika rukuu, umekuja wewe msikitini ukamkuta katika imamu ukasema Allahu akbar, ukaenda zako ukaujatoa ile takbira tu nini, takbira ya nini, ya rukuu, basi aseme shatoshelezesha ile takbira ihram kutokana na takbira rukuu katika hali hiyo, kwa sababu kitendo hicho alifanya nani? Zaid ibn Thabit wa Ibn Umar, na hakuna ambaye alikuwa anajulikana kwamba alikuwa mukhalif. Sasa mfano hayo ndio kama mfano hayo ya juu, kwa maana dhikri, yani kusema bismillah pamoja na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, manake ndani yake anasema kuna kudhibiti na kutoka katika khilafu, kwamba lilokuwa bora zaidi ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kusema hiyo, ili mtu atoke katika ile khilafu ambayo ilikuwa ipo. Kwa hiyo na hapo anasema lililokuwa bora ni kuleta yani hizo takbira zote mbili ndio ambalo kwa bora, na kutoka katika ile khilafu ya yule ambaye alikuwa amewajibisha. Yani akasema kwamba lazima alete takbira ya ihram, kadhalika vile vile alete na takbira rukuu katika hali hiyo ambayo alikwisha kuieleza. Na masala haya ya kusoma bismillah, kuna sehemu nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesunisha hivyo kwamba mtu asome bismillah, ikiwemo sehemu hiyo ya mtu anapotia udhu, kadhalika vile vile mtu anapovaa nguo pia aseme bismillah, pamoja na dua ambayo ilikuwa imekuja anapovua nguo aseme bismillah, kwa maana mtu akitaka kuvua nguo anasema bismillah, kwa jina la Allah. Ni dua fupi tu, manake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sitru aurati bani Adam, asema kwamba sitru baina aurati bani Adam wa ayunil jinni an yaqula al-abdu idha khala'a thawbahu bismillah, yani stara iliyokuwepo baina ya macho, baina ya tupu za wanadamu na macho ya majini, mtu anapovua nguo ni kusema Bismillah, kwa jina la Allah. Manake wewe unapovua nguo ukisema bismillah, jini hakuoni, shetani anakuwa hakuoni. Ukisema tu bismillah, shetani hanini? Hakuoni. Hakuna ambaye anakuona. Sasa ukisahau kusema bismillah, manake nini? Manake kwamba anakuchungulia majini, wanakuchungulia mashetani. Kwa hiyo manake mtu sijui kashachunguliwa mara ngapi na mashetani, ha? Kwa kusahau kusema bismillah, sijui mara ngapi mtu kashachunguliwa na mashetani. Sasa ni dua ambayo ni fupi sana, lakini kwamba ina habari yake kubwa sana ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alieleza. Kadhalika mtu anapomwendea ahali yake, kwa maana vile vile inatakana kwamba aseme bismillah. Yani mtu unapomwendea ahali yako unatakana useme bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitan ma razaqtana. Yani hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesunisha, lakini wengi wa watu hawasomi dua hiyo, na wengineo wanawezekana kwa pengine wanaijua akasema, lakini mtu anakuwa mkumbuka, kwani pale ambapo tayari kichwani kushakuwa kuna mizuka mengine, kwa hiyo mtu anakuwa hakumbuki. Kwa nini usikumbuke sasa wewe na wewe unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo inatakana kwamba uwe ni mwenye kukumbuka, sababu ukiwa hujakumbuka ina maana unashirikiana na nani? Na shetani katika tendo la jimai. Ndio mtu unazaa mtoto unasema, huyu mtoto afiriti kweli huyu, hasikii. Kwa nini hasikii? Kumbe wakati mtu alipokuwa anafanya tendo la jimai amesahau kumtaja Allah. Kwa hiyo kwa kule kusahau kumtaja Allah, ina maana shetani amefanya nini? Ameshiriki. Kama vile ambavyo anavyoshiriki katika chakula. Unapokuwa hujasema bismillah, basi shetani huwa anashiriki pale katika kula. Sasa akishiriki, maana yake anafanya uchafu tu shetani. Sasa wewe utakuwa unakula uchafu wa shetani pale katika kile chakula kwa kuto kusema bismillah. Lakini unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana shetani unafanya nini? Unamdhalilisha. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema masahaba, kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi. Mtume alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zake zote. Kila hali ambayo alikuwa yuko nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na akasunisha kwamba vile vile umati wake wawe ni wenye kwenda katika mwenendo huo. Kwa hiyo kuingia kwako, mathala unaingia chooni, basi mtaje Allah. Unapotoka chooni mtaje Allah. Unapoingia msikitini mtaje Allah. Unapotoka msikitini mtaje Allah. Na katika kila hali ameweka utaratibu wake. Unapoingia nyumbani mtaje Allah. Unapotoka nyumbani mtaje Allah. Ukiingia kitandani sasa unataka kulala mtaje Allah. Ukiamka mtaje Allah. Katika hali zako zote unazokwenda, basi lazima umtaje Allah, kwa sababu ukimtaja Allah maana yake unamdhalilisha shetani na unamfukuza shetani. Lakini shetani amefahamu kwamba hii dhikri ni jambo ambalo kwa muhimu sana, jambo la kumtaja Allah ni jambo ambalo kwa kubwa sana. Na ndio maana Allah akatunukulia maneno akasema, istahwadha alaihim shaitan faansahum dhikra Allah. Yani Allah akatupa maneno sisi katika Qur'an, akatuwekea maneno katika Qur'an kwamba istahwadha alaihim shaitan, shetani amewatawalia viumbe, faansahum dhikra Allah, akawasaulisha jambo la kumtaja Allah, kwa sababu anajua dhikrullah ni silaha ambayo ilikuwa kali sana ya kumshinda shetani. Sasa vipi shetani ataweza kuwamiliki hawaja awasaulishe jambo la kumtaja Allah? Akiwasaulisha jambo la kumtaja Allah, hapo ndipo shetani anapopata nguvu na akaingia akawamiliki wale viumbe. Sasa wewe binadamu, wewe Muislamu, muhimu sana, lazima uwe makini sana katika hali zako zote, na ili hali zako zibarikiwe, ili hali zako ziwe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, basi kuwa na kawaida ya kumtaja Allah katika hali zako zote na usiwe mstari wa nyuma. Naam. Baada ya kumaliza kipengele hicho, tunaingia na waqidul wudhui, vitenguzi vya udhu. Tumeona sharti zake udhu, nguzo zake udhu, kwa maana fardhi zake. Sasa je, mtu akiyafanya mambo ambayo mambo hayo yanazingatiwa kwamba mtu anatengua udhu wake, sasa je, mambo hayo Muislamu anafahamu au atakuwa yeye anafanya bila kuyafahamu? Kwa hiyo ni muhimu kuyasoma na kuyafahamu, ili wewe utakapokutokezea moja katika mambo hayo, elewa kwamba udhu wako unakuwa ushatenguka, ushabatilika, ushaondoka, watakikana na inakupasa ukatie tena udhu. Qauluhu, kauli yake, wanawaqibuhu, na vitenguzi vyake wa udhu, thamaniyatun, ni nane. Asema cha mwanzo, alkhariju min as-sabilaini, kutokwa katika njia mbili. Alkharij, kile chenye kutoka, min as-sabilaini, katika njia mbili. Walkhariju alfahish an-najasi min aljasadi, na kutoka uchafu wa najisi kutoka katika kiwiliwili.
Ambayo maelezo yake yatafuata. Wa zawalu al-aqli, na kuondoka kwa akili. Wa masu almar'ati bishahwa, na kumgusa mwanamke kwa shahwa, maana kumgusa mwanamke kwa matamanio. Wa masu alfarji bilyadi qublan kana au dubura, na kugusa utupu kwa mkono, sawa ikiwa ni wa mbele au sawa ikiwa ni wa nyuma, lakini ikawa kwamba utupu huo mtu akaugusa kwa nini? Kwa matamanio vile vile. Lakini tu ikiwa kwamba ameugusa moja kwa moja basi nakusudia chochote, kama kwa pengine labda mtu aweza kata, inawezekana sisimizi akakamwingia akawa anamtafuna, au sangara akawa akamwingia akawa anamtafuna. Sangara akiingia sisimizi akitafuna, mtu mzima anaweza kavua nguo pale ataka hajijui kwamba yuko mbele za watu. Kama mmoja yeye alikwenda sehemu, amekwenda sehemu tu asio imetafanya nini, basi sangara akamwingia, akaambia shehe, vipi, mbona unavua nguo mbele za watu? Ah, sangara nitafuna kweli kweli, lakini ndio uvue nguo. Ah, hapana, mniachie kwanza. Tumefahamu namna sangara alivyokuwa anatafuna. Sasa ni hali ambayo mtu anakuwa anamuondosha akili kabisa. Wa aklu lahmi aljazur, na kula nyama ya ngamia. Wa taghsili almayyit, na vile vile taghsili almayyit, kuosha maiti. Waridda anil islam, na kurtadi mtu akaacha Uislam. Aadhana Allahu min dhalik, Allah tunusurishe na jambo hilo. La mwanzo anasema awwalu nawaqidhu alwudhu'i, la mwanzo ambalo ni kutengua udhu, alkhariju min as-sabilain, ni kile kinachotoka kutoka katika tupu mbili. Wa huwa kullu kharij minhuma, anasema nacho ni kile ambacho kinachotoka kutoka katika hizo tupu mbili. Min ghaitin, katika haja kubwa mtu ikawa imemtoka, au baulin, au mkojo ukawa umemtoka, au rihin, au pepo ambao ukawa umemtoka, au damu, au damu ikawa imemtoka, au manii, au manii akawa imemtoka, au madhii, au madhii, au ghairi dhalika, au sio kwa hayo, basi mtu huyo anahesabika kwamba udhu umefanya nini, umekwisha kumtoka. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa, Allah hakubali swala ya mmoja wenu. La yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah hakubali swala mmoja wenu idha ahdatha, pale anapohuduthu, hatta yatawaddaa, mpaka akatie udhu. Kwa maana mtu anapohuduthu basi udhu ni swala yake inakuwa haikubaliki ikiwa kwamba amehuduthu, mpaka akajisafisha akajitoharisha, ndiyo swala yake itakuwa imekamilisha sharti. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari, nambari hadithi ni 6554. Wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim, nambari ya hadithi 537 an Abi Hurairata, kutokana na hadithi ya Abu Huraira. Kwa hiyo chochote ambacho kitakachotoka katika njia mbili hizo, basi fahamu kwamba kitu hicho kitakuwa kinatengua udhu. Lakini vipo hao vitu ambavyo vinatoka havisabiki kwamba vinatengua udhu. Labda mtu anatokwa na damu ya ugonjwa mwanamke almustahadha, akawa yeye anatokwa na damu ya ugonjwa siku zote, zitahesabika siku zake za hedhi kwamba huyu siku zake labda ni siku 7, ikiwa kwamba anazitambua kabla ya kupata yale maradhi ya kutokwa na damu, anajua kwamba mimi siku zangu zilikuwa ni siku 7, kwa hiyo atakaa siku 7 katika kila kipindi chake cha hedhi, kisha siku zilizobakia atakaa na mume wake na atastareheka naye, kadhalika ataswali, atafanya mambo mengine yote ya halali, pamoja na kuwa anatoka damu. Kadhalika yule ambaye alikuwa salasul baul, mwenye kutokwa na mikojo kila wakati, hawezi akajizuia, pia naye hukumu yake itakuwa ni hiyo hiyo. Wathani, ya pili, alkhariju alfahish alnajasi min aljasad, kile ambacho ni kutoka uchafu wa najisi kutoka katika kiwiliwili. Anasema ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana maulama fi dami alkharij, kuhusiana na damu ambayo ilikuwa yenye kutoka min ghairi sabilaini, kutoka katika njia isiyokuwa ya njia mbili. Hal yanqudhu alwudhu am la, je, hiyo inatengua udhu au haitengui udhu? Labda mtu amejikata au amejigonga, amejikwaa akawa anatoka damu. Sasa je, ile damu ambayo ilikuwa anatoka inatengua udhu, haitengui udhu? Waqad dhahaba ba'dhu ahli alilmi, wamekwenda baadhi ya watu wenye elimu ila adami naqdhi alwudhu'i bihi, wamekwenda katika jambo la Kukosekana kutenguka kwa udhu kwa jambo hilo. Li'annahu, akasema kwa sababu lam yathbutu fi dhalika shay'un, hapajathibiti katika jambo hilo chochote, an rasulillah, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa dhahaba ba'dhu ahli ilmi, na wamekwenda baadhi ya watu wenye elimu, ila husuli naqdi bima kana kathiran fahishan minhu, wanasema kwamba wamekwenda katika jambo la kutenguka udhu kwa ile damu ambayo ilikuwa nyingi tena iliyokuwa kwamba chafu ambayo inatoka katika hicho kiwiliwili. Waqad jaa dhalika an ba'dhi sahabati, na kwa hakika imekuja hayo kutoka kwa baadhi ya masahaba watabi'in na matabiina. Wa huwa alladhi ikhtarahu ash-shaykh, nao ndio msimamo ambao amechagua Sheikh rahimahullahu ta'ala huna hapa. Wa huwa akhdhu bima fihi ihtiyat, nayo ndio kauli ambayo yakushikwa kwa yale ambayo ndani yake kwamba kuna kudhibiti, wal khuruju min al-khilaf, na kujitoa katika khilaf. Undhur majmua, angalia majmuu kitabu majmuu, angalia kitabu al-Mughni juzuu ya kwanza kurasa 247, majmuu al-fatawa al-Sheikh Ibn Baz, na majmuu ya fatawa al-Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, katika juzuu ya 10 kurasa 159. Wa fatawa al-lajnati daima lil-ifta'i, na fatawa ya lajnati daima lil-ifta'i kwa ajili ya kutolea fatwa katika juzuu ya 5 kurasa 261. Athalithu, ya tatu, anasema zawalu al-aqli, kuondoka kwa akili. Yantaqidu alwudhu bizawali al-aqli, unatenguka udhu kwa kuondokwa na akili. Bijununin, sawa mtu akaondokwa na akili kwa wenda wazimu, labda ameondokwa na akili kwa sababu ya wenda wazimu, au kwa maana huyu mtu yeye mwanzo alikuwa ni mzima, amechukua udhu wake ni mzima, lakini mara tu hajafika hata msikitini ukampata wazimu, tumefahamu, basi huyo udhu wake umeshakuondoka. Au sakar, au kulewa, manake mtu huyo akafanya nini? Akalewa, basi udhu wake vile vile ushaondoka. Au ighmai, au kughumiwa, yani akaghumiwa, udhu wake unakosha ushaondoka. Na kughumiwa huko maana yake sawa ikiwa kwamba ile akili ipo lakini kwamba haipo, maana katika ule usawa wa kibinadamu, umefahamu? Au kuzimia, akazimia moja kwa moja, yaani huyo mtu akazimia, sio kwamba kalala, akazimia. Baada ya kuja juu lazima atakana akafanya nini? Akatie udhu. Hizo zote ni katika ighma. Au naumi mustaghriq, au usingizi ambao wenye kuzamisha. Yaani usingizi wenye kuzamisha maana yake kwamba hujui chochote ambacho kinachopita juu. Na baadhi ya watu wamekwenda wakasema kwamba usingizi wa kukaa kitako hautengui udhu. La, utazingatiwa kwamba wewe usingizi wa kukaa kitako kwamba wewe ulikuwa unajifahamu, ulikuwa unajifahamu, umefahamu? Ikiwa labda unajifahamu lao kwamba kitoka kitu unahisi huo usingizi huo udhu wake unakubakisha. Lakini usingizi ambao unaweza kukaa kitako, lakini mtu akaja akakuamsha usiamke, na kwa pengine akachukua kitu ambacho kiko kwa mfukoni kwako usijue, labda akajachukua peni katika mfuko wako na wewe usijue, basi usingizi huo ni usingizi ambao ulikuwa unafanya nini? Unaozamisha. Baadhi yao wakasema hapana, kwa sababu hadithi imekuja kwamba alainanu wiqa'u sa'i fa idha nama istatlaqa alwiqa, yani kwamba usingizi, anasema kwamba macho mawili ndiyo kinga ya sehemu ya siri ya nyuma. Kwa hiyo ikiondoka kinga, maana kwamba fa idha nama ainani, anapolala macho mawili, istatlaqa alwiqa, basi ile kinga inakwashaondoka. Kwa hiyo hapo hakuna usingizi wa kukaa kitako wala usingizi gani. Mtu akishakulala tu basi afanye nini? Akatie udhu. Na hiyo ndio kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi, kwamba mtu akishakulala tu akafanya nini? Akatie udhu. Akishajiona kwamba mimi nimekaa kitako kweli, lakini nimelala hapa na anazungumza pia siyafahamu. Nimefahamu. Wewe umelala na watu wanazungumza pia story wewe ufahamu. Labda mlikuwa mnazungumza pamoja, baadaye usingizi wewe ukakuchukua ukawa umelala. Sasa katika kulala kwako ukaja juu, kwani tumefikia hapa katika zile story? Yaani kwa kuturejesha nyuma tena sisi hatutaki, sababu ndio umelala tu. Kwa hiyo maana yake huyo mtu akafanya nini? Akatie udhu, kwa sababu usingizi umemchukua na yeye hajijui pale ametoka na kitu au hajatoka. Lakini sasa ingelikuwa ametoka na kitu, si watu wangesikia hapa kama ametoka na kitu? Isikupelekee hivyo. Inawezekana kwa pengine labda umekutoka Yani lakini kwamba watu hawajasikia, tumefahamu. Yote hayo yapo, na wala hakuna haja ya kuuliza, je, imetoka na kitu hapa jamani? Wala usiulize, wewe mwenyewe ndio unajijua mwenyewe kwamba mimi kama nimetoka na kitu sijatoka, kwa sababu kama umetoka na kitu kisha hujajifahamu, basi bora ukatie udhu. Na ndio maana mtu kwenda kutia udhu ni aula zaidi kuliko akasema maana yake nimelala nilikuwa nahisi sijatoka na kitu. Anasema amma idha kana an-naumu nu'asan, ama itakapokuwa usingizi wa kusinzia sinzia, la yadhhabu ma'ahu al-ihsas, hapaondoki pamoja na usingizi huo ile hisia, ka an yakuna jalisan, kama kwamba mtu amekaa, au qaiman, au amesimama, falahu nu'as, fahasala lahu nu'as, fakapatikana kwake nu'as, fakhafiqa ra'suhu, kichwa chake kikawa kinanepa, ni kinasinzia hivyo, yani kinanyemelea nyemelea nyemelea kama hivyo, lakini anahisi, simefahamu, yani kichwa chake kikawa kinanepa ni kwa usingizi. Thumma tanabbaha, kisha kazindukana, fa inna dhalika la yanqudhu alwudu, asema jambo hilo la yanqudhu alwudu, halitengui udhu. Faqad rawa Muslim, kwa hakika amesimulia al-Imam Muslim fi sahihi, katika sahihi yake nambari hadithi 376, an Anas, kutoka Anas qala, amesema kana ashabu rasulillah, walikuwa masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam yanamun, wanalala, thumma yusalluna wala yatawaddaun, na wao walikuwa wanaswali wala walikuwa nini, hawatii udhu. Walafdhuhu, na lafdhi yake inda Abi Daudi, lipo katika masimulizi ya Imam Abu Daud katika sunani yake nambari ya hadithi 200. Kwa hiyo wao walikuwa wakifanya nini? Walikuwa kilala, lakini usingizi ambao hawakujifahamu. Yaani huo usingizi ambao walikuwa kilala wao ni usingizi ambao walikuwa wa kujifahamu, sio usingizi ambao wa kutokujifahamu. Yaani mtu akilala awe anajifahamu. Sasa kujifahamu huku sio kwamba mimi najifahamu ati yaani kujifahamu kwamba pale amelala, yuko hapa amelala, yaani kama kitamtoka kitu basi anakihisi kama kimemtoka kitu fulani. Kana ashabu, asema walafdhu, na lafzi yake inda Abi Daud, mbele ya masimulizi ya Abu Daud imekuja nambari ya hadithi 200, imekuja hivi: kana ashabu rasulillah, walikuwa masahaba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yantadhiruna al-isha al-akhirah, wakisubiri swala ya isha ule muda wake wa mwisho, hatta takhfiqa ruusuhum, mpaka vichwa vyao vikawa vinanepa vinakuja mpaka hapa katika kifua hapa, yani vinakuja na kisha baadaye wanakuwa nzindukana. Thumma yusallun wala yatawaddaun, kisha wao walikuwa wakiswali wala walikuwa hafanini hawatii udhu. Wa hadha yadullu, na jambo hili linajulisha ala anna zawala alaqli laysa hadathan, kwamba jambo la kuondoka kwa akili linakuwa si lenye kuzuka, bal huwa madhinnatu lilhadath, bali hiyo ni sehemu ya hadath. Simefahamu? Kwa maana ni sehemu ya hadathi, lakini sio kwamba akili inakuwa imeondoka. Wayadullu lidhalika aidan, na inajulisha vile vile kauluhu, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wiqa'u sahi alainani. Hapo hadithi imekuja kwa lafdhi hiyo, wiqa'u sahi alainani, kinga ya sehemu ya siri ya nyuma, yani wiqa'u duburi, sehemu ya nyuma, kinga ya sehemu ya nyuma ndio inaitwa sahi. Alainani ni macho mawili. Faman nama falyatawadda, basi atakayelala na atie udhu. Wiqa'u sahi alainani, kinga ya duburi ni macho mawili. Fa idha nama, basi atakapolala mtu, faman nama falyatawadda, basi yule ambaye atakayelala na akafanya nini? Na akatie udhu. Baadhi ya watu sijui yale maji yanaunguza au yakoje, hii kwamba mtu anapokalala sasa akisikia watu wanakimu, yeye ananyuka, anafanya nini? Anaswali. Kubwa shetani anamchezea, anasema kwamba wewe utakosa nini? Utakosa rakaa. Sasa bora ukose rakaa, lakini usikose swala. Simefahamu? Bora ukose rakaa, lakini ile swala kwamba wewe umeswali vizuri, tena hali ya kuwa tohara yako iko vizuri na haipo katika hali ambayo ilikuwa ni mbaya. Rawahu Abu Daudi, hadithi amesimulia Imam Abu Daud nambari hadithi 203, an Ali, kutoka kwa Ali ibn Abi Talib, wa sanaduhu hasan, na mategemezi yake mategemezi ambayo yalikuwa mazuri. Wanzur, na angalia Irwa al-Ghalil, angalia kitabu Irwa al-Ghalil Nambari hadithi 113. Wa nakala tahsinahu an-Nawawi, na kanakili kuhasanishwa kwake hadithi hiyo kufanywa daraja yake kuwa ni nzuri al-Imamu an-Nawawi wal-Mundhiri wa Ibn Salah. Arabi'u, ya nne, masu al-mar'ati bishahwa, ni kumgusa mwanamke kwa shahawa. Hadha alladhi ikhtarahu Sheikh, hii ni kauli ambayo Sheikh alikuwa amefanya ameichagua yeye, ndio akasema hivi. Ahadu aqwali thalatha, ni moja katika kauli tatu, kwamba kauli moja inasema mtu akimgusa mwanamke kwa shahawa ashatenguka udhu fil mas'ala, katika mas'ala. Wal qawlu thani, na kauli ya pili, annahu yanqudhu mutlaqa, kwamba udhu unatenguka moja kwa moja. Wathalithu annahu la yanqudhu mutlaqa, udhu hautenguki moja kwa moja, sawaun kana bishawa, sawa sawa ikiwa kwamba kwa shawa au bighairi shawa, au pasi na nini shawa. Idha lam yakhruju ma shahawati shay'un, itakapokuwa kwamba hapakutoka pamoja na shahawa chochote kile. Wa hadha alqawlu asahhu alaqwal, na hii ndio kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi katika kauli. Liadami thubuti, kwa kukosekana kuthibiti, ma yadullu ala naqdi bihi, kile ambacho kinachojulisha juu ya kutenguka kwa ule udhu. Tumefahamu? Yaani labda wewe umekuja kwa mke wako na watu waliooa, hayo ni mambo ya kawaida. Inawezekana watu wakiwa wanapendana kiukweli, hayo ni mambo ya kawaida. Tumefahamu? Umekuja kwa mke wako ukamshika, ukafanya nini? Ukafanya yale mambo ambayo ya kufanya katika Uislamu ulivyokuwa umekuelekeza. Baada ya kufanya, bila shaka kwamba shawa zitakuwa zina kuja zake juu, sio? Yaani lazima utahisi hisia fulani. Kwa hiyo ukasema acha nitoke nende nikafanye nini? Nikatie udhu. Au nende zangu nikaswali. Yaani wacha nitoke nende nikaswali. Udhu wako upo sahihi, haujatenguka. Na hadithi pia zipo zinazoonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yani alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu ba'dha nisaihi thumma yakhruju liyusalli, yani huenda kwenda kuswali, kwa maana Mtume kisha anatoka kwenda zake msikitini kwenda kuswali na wala anakuhatia udhu, yani kwamba anambusu mmoja katika wake zake kisha anatoka anaelekea wapi? Msikitini kwenda kuswali, na wala hatii udhu. Hii ni hadithi ambayo imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo udhu, mtu akibusu au akimgusa mke wake kwa matamanio na akatokwa na kitu, huyu ndo atafanya nini? Udhu wake utakuwa ushatenguka. Lakini mtu ambaye atakapokuwa kwamba amemgusa tu, mujarrad wa kumgusa tu, udhu wake hujatenguka, ataenda zake wapi? Msikitini. Sasa wengi utasikia kwamba usinitoe udhu, usinitoe udhu. Majumbani humo utasikia hivyo, usinitoe udhu, usinitoe udhu. Pengine mtu anamweka sawa shati tu, anamweka sawa nguo yake tu, usinitoe udhu. Hapana, akikutoa udhu maana yake kwamba ikiwa labda umeshusha mbegu za uzazi, ndio udhu utafanya nini? Utakuwa umetenguka hapo. Lakini wewe mke wako anataka kukumbatia, anataka kuage, basi mruhusu akuage. Na wewe unajua kwamba mujarrad wa kunini, wa kuagwa tu, sio? Umefahamu? Mujarrad wa kufanya nini, wa kuagwa, kwa sababu unataka utoke, sio kwamba sikutoe udhu. Lakini mwanamke mwingine haifai kabisa kumgusa mwanamke ambaye alikuwa sio mke wako na sio kwamba maharimu wako, yani kwamba sio maharimu wako, mwanamke ajnabi, haifai kumgusa, si kwa sababu ya kutenguka udhu tu, ile kugusa yenyewe pia haifai. Bora ukalishike kaa la moto likuunguze kuliko kumgusa nani? Mwanamke ambaye alikuwa ajnabi. Sasa leo hebu fikiria wewe kwa watu wanapogusana mikono, wanapopeana mikono, na hayo yanaonekana na watu hawakatazi, ni mengi sana. Kama viongozi ndio wanafanya kwa wingi sana. Sasa wale mashehe ambao wanaongoza viongozi wanadhima walikuwa waeleze viongozi, na viongozi bila shaka wakielezwa na mashehe ambao wao wanaoamini watafuata. Nimefahamu? Viongozi wakielezwa na mashehe, nimefahamu? Wakielezwa na nani? Na mashehe kwamba jambo hili halifai, mwanamke na mwanamume kupeana mikono halifai, ni haramu. Bora kalishike kaa la moto likuunguze kuliko kumpa mwanamke mkono. Basi viongozi kwa sababu wao wanawasikiliza sana wale mashehe, watafuata. Lakini mashehe hawayazungumzi hayo, wanaachia viongozi waangamie, wapeane mikono kike kwa kiume, Hali ya kuwa ni jambo ambalo lilikuwa halistahiki, jambo ambalo lilikuwa baya sana. Sasa ni jambo ambalo watu wakumbushwe, waambiwe, wanasihiwe, waelekezwe, ili waelekezeke, wafahamu yale ambayo wanafahamishwa. Na viongozi hawana shida kabisa katika hilo, lao kwamba atapatikana watu wa kuwafahamisha, lakini hawa ambao wako karibu hawafahamishi hayo, kwa sababu wao wenyewe pia wametahiniwa na mitihani hiyo, na kwa sababu wao wanachunga maslahi yao. Sasa ni jambo ambalo lilikuwa baya sana, jambo ambalo lilikuwa baya sana, haifai yani kwamba kumpa mkono mwanamke ambaye alikuwa ajnabi, haifai. Uislamu umekataza jambo hilo. Naam, lakini mke wako mpe mkono, ukirudi nyumbani salimie, mpe mkono na mkumbatie. Sasa wengine kwa pengine hiyo kwa mtu kumkumbatia mke wake, kama anakumbuka tangu miezi ya mwanzo ya harusi, sasa hivi hana saa hizo habari hizo. Salamu alaykum, wa alaykum salam, kaingia ndani hana habari hiyo. Wakati Uislamu unaelekeza kwamba kila siku zikienda mbele ndo mtu ile ndoa yake aidumishe na ienzi zaidi. Hata ikiwa kwamba leo umetoka zako nyumbani umekerwa, ukaona bora uje zako msikitini ukae darsa, wewe ukirudi basi wewe mkumbatie tu mke wako. Ikiwa kwamba huna mazoea hayo, yeye atakwambia tu, leo kulikoni, leo umepatwa na nini? Naona si kawaida. Ndio nimeamua, ndio kuanzia leo kwamba nimeamua mie, haya tutayaona, naona makuu haya. Unajua tena wanawake mambo akiwa kwa hayapo, basi yeye tena shughuli zake zitakuwa nyingi, yani mwanamke. Lakini kwamba ndio Uislamu na ndio jambo ambalo linatakana. Alkhamis, ya tano, masul farji bil yadi qublan au kana au dubura. Kugusa masul farji, kugusa utupu. Alfarji sio alfaraji, alfar rewe na sukuni, alfarji yani ndio utupu. Alfaraji ni faraja, yani mtu kutatuliwa na jambo fulani. Ah, nimepata faraja leo, simefahamu. Hata Waswahili wanatumia nimepata faraja leo, neno la Kiarabu le alfaraj. Ukitia fatha ra itakuwa shabadilika maana, yani faraja. Na Kiarabu ndio kiko hivyo, yani ukibadilisha zile shakli unazoona wewe zile, unaona hii si sukuni tu na fatha, kwani itajulikana alfaraj. Sasa unakuwa shabadilisha maana. Na mfano wake katika neno shariba na sharaba. Shariba amekunywa na sharaba amefahamu. Kimebadilika nini hapo? Shariba na sharaba kimebadilika nini? Kasra na fatha. Umefahamu? Ikiwa kasra ndo amekunywa na ikiwa fatha amefanya nini? Amefahamu. Sasa utakuta watu wengine wanasema sharabtul ma, yeye mwenyewe anakusudia kwamba amekunywa maji huyo, kumbe ameyafahamu maji. Umefahamu? Kumbe amefanya nini? Ameyafahamu maji. Sasa lau kwamba ingesema sharibtul ma, ndio maana yake amefanya nini? Amekunywa maji. Sasa Kiarabu we makini sana, unaweza kubadilisha shakli tu moja tu ukashaondoka katika maana ambayo wewe unakusudia. Sema Mwarabu tena anakustahimilia kwa sababu anakuona wewe sio lugha yako. Simefahamu? Anakustahimilia anakuona wewe sio lugha yako kwa sababu ule muradi kashafahamu kwamba huyu anakusudia amekunywa maji. Simefahamu? Lakini kwamba atakukosoa tu ikiwa kwamba Mwarabu mwerevu na yeye amesoma, kwa sababu hata Waarabu vile vile si kwa maana labda wote wamesoma, kama vile sisi Waswahili. Kuna Waswahili wengine Kiswahili hawakijui, wengine wasafika umri watu wazima kuandika hajui Kiswahili, wala kusoma Kiswahili hajui. Yeye anajua kuzungumza kwa sababu ndio lugha aliyofanya alizaliwa nayo. Na Waarabu vile vile wako hivyo hivyo, na Waarabu nao wako hivyo hivyo. Kwa mfano Mwarabu mmoja nilikutana naye, ili neno ndo mara nyingi na kwa silisahau, ile sharaba na shariba. Tulikutana sehemu pale Yemen pale, kuna sehemu ukishatoka adhuhuri na kwa tunatoka nenda kula, kisha tukirudi kuna sehemu ambayo ndio kunywa maji special imewekwa hiyo, watu wanakwenda kunywa maji hapo. Kwa hiyo tukawa tumekwenda kunywa maji pale. Sasa yule kwa sababu ni rafiki yangu, yeye ni mtu wa Hudaida, Akaniuliza sharabta alma, nikamwambia akhta'ta fi jumlatika, nikamwambia umekosea katika sentensi yako. Akaambia, akasema ma akhta'tu, mimi sijakosea bana. Akaanza kujipa nini pale, kujiproud mimi Mwarabu na hivi hivi, nikamwambia umekosea. Kwa hiyo akakataa, ikabidi tuchukuane mpaka maktaba, tunaenda kuonyeshana baina sharaba na shariba. Basi tukafungua dictionary pale, tukafungua Taji la Arus, akaiona ile sharaba, manake fahima, kwa sababu mimi naifahamu tangu mwanzo, yani ndio maana nikamwambia umekosea. Akaambia kweli bana. Sasa akinikuta ilikuwa kwamba sasa namfanyia utani, sharabta alma, ambia naam, fahimtu alma. Someni adhana isha biidhnillah tabaraka wa taala. Naam. Alkhamisu, ya tano, asema masu alfarji bilyadi qublan kana au dubura, kugusa utupu kwa mkono, qublan, sawa kwa kwake kwamba ni utupu wa mbele, kana kwa kwake, au dubura, au utupu wa nyuma. Hadha alladhi ikhtarahu ash-shaykh, kauli hii ndio ambayo ameichagua shekhe. Huwa kaulu jumhuri ulamai, ndio kauli ya jumhuri ulama. Wa huwa sahihu, nayo ni sahihi. Idha kana almas, itakapokuwa kwamba kugusa huko biduni hail, yani pasi na kuwepo kizuizi, yani mtu ameugusa utupu ima wa mwanamke au wake mwenye pasi na kuwepo kizuizi. Wasawaun, sawasawa, kana masu farjihi, sawa ikiwa kwamba ameugusa utupu wake, au farji ghairihi, au utupu wa mwingineo. Wasawaun kana almamus, sawa ikiwa kwamba yule ambaye mwenye kuguswa saghiran, kwa kwake kwamba ni mdogo, au kabira, au kwa ni mkubwa. Maanake yule almamusu, yule ambaye mwenye kuguswa yule, kwa kwake sawasawa ikiwa ni mdogo au ni mkubwa. Min alahyai, katika wale wako hai, au alamwati, au katika wale maiti. Lihadithi Busra, wa hadithi ya Busra binti Safwan, wa hadithi ya Busra binti Safwan radhiyallahu anha anna an-nabiyya, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema man massa dhakarahu, yeyote ambaye atakayegusa utupu wake, faliyatawadda, basi na atie udhu. Mtu ambaye atakayegusa utupu wake basi na atie udhu. Lakini imekuja hadithi nyingine inayosema kwamba kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, mtu ambaye anagusa utupu kweli anatia udhu? Akamwambia la, bali huo udhu ni kiungo miongoni mwa viungo vyako. Yani kwamba hicho yani huo utupu ni kiungo miongoni mwa viungo vyako. Ni sasa kama mtu amegusa nini? Amegusa mkono tu. Umefahamu? Yani sasa kwamba mtu amegusa mkono. Sasa wakasema maulama, hadithi mbili hizi kwamba zinaonyesha hii moja inasema mamassa dhakarahu faliyatawadda, mtu ambaye atakayetia udhu basi, mtu ambaye atakayegusa utupu wake basi na akatie udhu. Na hii ambayo inaonyesha kwamba amegusa kiungo miongoni mwa viungo vyake, maanake kama kwamba amegusa mkono au amegusa mguu. Anasema hii hadithi inasema mamassa dhakarahu faliyatawadda, maanake mtu ambaye atakayegusa kwa shahawa. Na hii ambaye inaonyesha kwamba ni kiungo miongoni mwa viungo vyako, kuonyesha kwamba amegusa kwa dharura tu, sio kwa shahawa. Nimefahamu kwamba mtu akagusa kwa dharura, labda ndo kama hivyo tulivyosema kwamba ameingia mdudu na mdudu anamtafuna, kaona kwamba mtoe yule mdudu. Sasa huyu amegusa kwa dharura tu, sio kwamba labda amekusudia kugusa kwa nini, kwa matamanio. Naam, anasema rawahu at-Tirmidhi, hadithi amesimulia al-Imam Tirmidhi nambari hadithi 82, wa ghayruhu, na wengineo. Waqala hadithu hasanun sahih, na akasema hadithi hiyo kwamba ni hasanun sahih. Unzur Irwa al-Ghalil, wanzur Irwa al-Ghalil, na angalia Irwa al-Ghalil nambari hadithi 116. Wa fatawa al-lajnati daima, na fatawa al-lajnati daima lil-iftai katika juzuu ya 5 kurasa 263 na 266. Na hawa hizi fatawa ziko nyingi sana, kuna mujalladati nyingi sana, na ni jopo la maulamaa ambao walikuwa Saudia wanafanya kazi hizo za kufutu masala tofauti tofauti ambayo yanawafikia. Asadisu, ya sita, anasema aklu lahmi jazur, Kula nyama ya ngamia. Anasema fil wudhu'i, katika udhu, min akli lahmi al-ibli, kutokana na kula nyama ya ngamia, kaulani, kuna kauli mbili, lilulamai, kwa maulama. Ahaduhuma, moja katika kauli hiyo, kauli jumhur, ni kauli jumhur, wa huwa annahu la yatawadda min akli luhumiha, kwamba mtu hatotawadha, au unaweza kusema kwamba la yatawadda man akala luhumaha, pia unaweza kusema hivyo kwamba hatotia udhu yule ambaye atakayekula nyama zake hiyo ngamia, huyo ngamia hatotia udhu. Hiyo ni kauli ya maulama wengi sana ambao walikwenda hivyo. Wa kaulu thani, na kauli ya pili, wujubu alwudhu'i min dhalika, ni wajibu wa hayo, manake wajibu wa udhu kutokana na jambo hilo la kula nyama ngamia. Wa sawaun kana lahmu naiyan au matbukhan, sawa ikiwa nyama hiyo ya ngamia kwamba anasema naiyan, manake kwamba imechomwa, au matbukhan, au imepikwa, manake kwamba ile nyama yani ima kuchoma au ya kupikwa. Wa amma albanuha, ama nini maziwa yake, yani maziwa ya ngamia yale, wa maraq lahmiha, na supu ya nyama yake, sio nyama, supu ya nyama yake, yani kwamba imepikwa ngamia, sasa supu yake yule ngamia, mchuzi wake ule ambao unaonyiwa ule, kwa maana mtu akanywa ule mchuzi. Wakadhalika taam, na chakula vile vile, alladhi, ambacho tubikha ma lahmiha, ambacho kilichokuwa kimepikwa pamoja na nini, na nyama yake, pilau, wali, si uchanganyishe hivyo vitu, yaani watu wakawa wanafanya nini, wanakula pamoja na nyama yake. Anasema fa inna istimala dhalika, wa kutumia jambo hilo, la yanqudhu alwudhu'a, jambo hilo halitengui udhu, ikiwa kwamba anatumia katika hali hiyo haitengui udhu. Wayadullu lilwudhu'i min akli luhumi alibli, na inajulisha katika jambo la kula nyama ya ngamia kwamba mtu inamwajibishia kwamba kutia udhu, inajulisha kwa jambo hilo, maanake yadullu lilwudhu, inajulisha jambo la kutia udhu, min akli lahmi, min akli luhumi alibli, kutokana na kula nyama ya ngamia. Hadithu Jabir ibn Samra, hadithi ya Jabir ibn Samra. Na kabla kuendelea, kuna maelezo kidogo tuyatoe kuhusiana pale aliposema kana lahmu naiyan au matbukhan. Naiya maanake inachomwa, lakini kwa hivi. Na hapa kuna tanbihi ambayo muhimu kuitoa, yani tanbihi kwamba watu wengi wengine kwa pengine ndio biashara zao, yani ile mishtaki, sio naita mishtaki, yani inakuwa inafanya nini, inachomwa ile mishtaki, yani mishtaki inachomwa, lakini takriban inakuifikia katika level ya kufanya nini, ya kuiva. Sasa mtu tena anakuwa anakula tu. Sasa ile ni nyama ambayo hatari sana kwa kula, yaani kwamba mshikaki ukachukuliwa ukachomwa tu hivi, kisha baadaye mtu akala hata haujawiva, ni jambo ambalo lilikuwa hatari. Bali nyama uhakikishe kwamba imefanya nini, imewiva, imekuwa katika hali ambayo kwamba imeiva na imekuwa laini ile nyama. Na uzuri wa nyama bora mtu aipike. Uzuri wa nyama mtu afanye nini, aipike. Na kama akichoma, manake mpaka hakikishe kwamba ile nyama imeiva kweli. Simefahamu? Yaani sio kwamba nyama ambayo ilikuwa kwamba haijawiva mtu anakula, ni hatari kwa afya yake sana tu, ina madhara mengi sana. Kwa hiyo mtu achukue umakini sana. Na hii mishikaki mfano ya kuku au anopikwa si vitu ambavyo vilikuwa vizuri. Watu wanafanya wanakula tu. Baadhi ya wakati mtu unaweza kaagiziwa hata nyumbani, mwanamke akawa anajisikia tabu kupika, labda amekuja wageni akakuagizia. Sasa unafanyaje? Ndio dharura iko hivyo, lakini kwamba binafsi wewe mtu usitumie vitu hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuwa vinaleta athari. Kama unahitaji kuku, basi bora nenda shamba kanunue kuku. Na ndio maana unakuta afya za watu wengi sana zinakuwa ziko mbovu, kwa sababu mtu anakuwa haangalii nini anakula, yeye mtu anajilia tu, ah, mambo yako super, Unakula mayai kila siku. Mayai yenyewe sio kuku wa kienyeji, mayai yenyewe hayo ambayo ya kuku wa kawaida. Ah, mambo yako super, unakula kuku, kuku wenyewe ndo huyo. Sasa ni vitu ambavyo mtu anatakana kwamba aviepuke, ajitahidi atafute vile ambavyo vilikuwa vina siha. Lakini hali ambayo ilikuwa ngumu sana kueleza watu ambao walikuwa washazoea, kwa mfano wake kama zile soda, yaani kueleza watu kwamba soda hizi si vitu ambavyo vizuri vya kutumia, mtu anakuwa hakuelewi, hakuelewi kabisa. Anaanzaje kukuelewa wakati kashazoea soda? Siku moja nilikuwa nasomesha darasa hii, kuna msikiti mmoja nilikuwa nasomesha darasa, nikawa nazungumza masala kama haya ya soda, soda hizi soda ambazo zinauzwa madukani, watu ambao wanatumia, sio vitu vizuri, kwa sababu mna kemikali, mna kadha, mna hivi ambavyo vitu hivi vinaharibu afya. Lakini mtu yeye anachoadaika nacho ni ule utamu wa hapa wapi, mdomoni. Basi kijana mmoja naye alikuwa pia anapinga pinga sana yale niliyokuwa naeleza. Sasa Allah akamtahini, akawa akaajiriwa katika moja katika viwanda, sitaji kwamba kiwanda cha nani, katika viwanda, miongoni mwa viwanda hivyo ambavyo vinatengeza hizi juisi za chemicals, soda hizi. Basi akaingia kule kiwandani, ndo asubiri hivyo vitu vya kutengenezea, yani juisi inaitwa kwamba ya tunda fulani, simefahamu. Anasema hivyo vitu vilioletwa hapo ambavyo naomba tuchanganye, hakuna hata kimoja kina afya ya mwanadamu, simefahamu. Hivyo vitu ambavyo vinaletwa hapo kiwandani, akisema wao ndo akaambiwa changanye, hakuna hata kimoja kina afya na mwanadamu. Lakini wewe unaambiwa juisi ya tunda fulani. Ah, kazi ikamshinda, akasema siangamize ndugu zangu, akaacha kazi ile. Na sasa hivi amepata kazi nzuri tu, Allah mbariki. Sasa ni vitu ambavyo vina hatari, kwa sababu hiyo sukari tu wewe unahisi ladha, sio sukari hii ambayo wewe unaopikia chai au unaopikia nini, haitui sukari ile, umefahamu? Sukari yake sio ile, yaani sukari inachukuliwa dude zima, sasa kwa inatoa kijiko kimoja tu na inakolea hatari sana, umefahamu? Na inakolea na kwa hatari sana. Sasa wewe ukionja unaona ladha hapa mdomoni, lakini sasa ndo watu wapo kibiashara, watu wapo kinini kibiashara. Sasa wewe akitokezea mtu akakueleza hayo, anakuzindua ili uachane na mambo hayo. Unajua watu tumekuwa ni wavivu sisi. Ah, nataka soda labda ya apple. Sasa tena nikatafute apple nije tengenezwe, ma apple siku hizi ghali, au labda ya embe, katafute embe. Na kati zipo soda za embe, zipo soda za orange, sijui orange ni chungwa, sio? Zipo soda za chungwa. Sasa ya nini tena kutafuta hayo yote hayo? Tumefahamu? Sasa mtu anajisikia tabu sana kwenda kutafuta vitu hivi, lakini kiafya wewe unajidhuru. Tumefahamu? Kiafya wewe unajidhuru, kwa sababu ni jambo ambalo si la sawa. Sasa lazima mtu atanabahi katika upande huo na awe katika hali ya umakini katika upande huo, kwa sababu ukiwa uko makini katika upande huo ndio unaichunga afya. Leo afya za watu wengi sana mbovu. Patangaziwe tu hapo nje kwamba kuna dawa za nguvu za kiume, haibaki hata moja, hata moja haibaki. Na akipatikana wewe fasaha kueleza hizo dawa za nguvu za kiume, hata moja haibaki, kwa sababu kila mtu ni mgonjwa kwa sababu ya vyakula ambavyo ni vyakula. Sasa sio mtu kwamba ametamani kitu, umetamani kitu, nunua matunda peleka nyumbani. Leo umetamani juisi ya chungwa, naomba tengenezee juisi ya chungwa, nunua machungwa utengenezee juisi ya machungwa. Umetamani juisi ya nanasi, nunua nanasi peleka nyumbani utengenezee juisi ya nanasi. Chochote kile ambacho ulichotamani katika juisi basi peleka. Mmoja nilikuwa nikimkataza hivyo hivyo, usipendelee kunywa hizi soda, yaani ishakuwa kama ulevi, hawezi. Siku moja tumesafiri tumeenda zetu mkoa mmoja, nikawa namwambia kwamba acha vitu hivi, ameni kifika Dar es Salaam tu naacha, kifika Dar tu mimi naacha. Alipofika Dar, yaani ndo kama ulevi umemjia, natamani soda, lazima nipate soda hapa, ndio akili yangu natulizana. Sasa huyu mtu alipokuwa anatafuta mtoto, sasa amepata shida sana, Mpaka wale wazee nikamwambia, huyu mwachisheni hivi vinywaji alivyokunywa, akisha mwekee miko, akitaka juisi mtengezeni juisi fulani, akitaka kitu fulani juisi fulani mtengezeni juisi fulani. Basi akatengenezewa pamoja na dawa zile ambazo tuliomfahamisha azitumia, akawa anatumia. Basi alhamdulillah, akashapata mtoto sasa hivi anaitwa baba, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaathiri katika huu mwili wa binadamu, lakini mtu yeye anakuwa haoni kwa sababu ile athari yake haikutokezei kwa pale pale, lakini hali ambayo inaathiri, lazima kwamba mtu uwe makini sana. Yaani jua kwamba nakula nini na hiki kitu ninachokula kinasaidia nini katika mwili wangu, lakini sio kwamba wewe unaingiza tu kila kitu unaingiza tu katika mwili wako ukaona kwamba masali nimekula hakuna athari, na kwa sababu sifi sasa hivi basi. Mara nyingine hoja zao, masali sifi basi. Sasa si sawa. Tufikeni hapo, tukija tutajiondokea hiyo athari, kwa muda nao pia umesogea kidogo. Allah.